Yes, bana mambo vipi? Mimi Rashid Mkweche na hii ni MKWECHE Media Tech. Kama ilivyo ada kila siku lazima tufundishane mambo mbalimbali ya masuala ya teknolojia, na leo nimekuja na review ya tool mpya inaitwa STMTK Tool. Hii ni program ya kuflashia simu, kutoa password, FRP na vitu vingine. Sasa bila kupoteza muda, naomba twende kwenye pointi. Kama ilivyo ada kwamba tumeanza kufundisha masomo mbalimbali huko nyuma, tumetoa review ya tool mbalimbali huko nyuma, lakini leo nimekuja na tool nyingine mpya kabisa ambayo itakusaidia wewe ambaye unaanza kujifundisha masuala ya software. Kama ndio kwanza leo unaona video zangu, ni kuombe usubscribe kwenye video hii, lakini pia like na share hii video ili kuwafanya watu wengine pia wazidi kupata masomo yetu. Bila kupoteza muda, tutakwenda kufungua programu yetu ambayo tutakwenda kufanyia masomo leo. Ni hii hapa, inaitwa STMTK Tools. Na baada ya kufungua moja kwa moja utakwenda kwenye Universal. Baada ya kwenye Universal, hii simu ina FRP na password. Sawa eh? Kwa hiyo lazima tutoe kwanza password ndipo tukatoe FRP. Sawa eh? Kwa moja kwa moja tutaingia kwenye self format, tutakliki hapo na atakuandikia operation self format, itaanza kuomba USB hapa. Kwa hiyo tutakachokifanya wewe ni kushikilia button ya kuongeza sauti na ya kupunguza zote mbili kwa wakati mmoja, alafu unachomeka USB ya simu yako as normal kama hivi. Okay, sawa. Naona sijui niseme USB na play. Okay, kama hivyo. Kisha kubali hivyo, utaiachia button na utaiacha program ifanye process yenyewe. Kufikia hapa na kuandikia this device has safe format data successful. Maana yake kwamba simu hii tayari imekwishaweza kufomatiwa pale. Kwa utakachofanya moja kwa moja utakwenda kuiwasha hiyo simu yako ili tuweze kuiona sasa ikiwa imewaka, inawaka ikiwa ina password tena au haina. Hapa tulipo format ina mara mbili. Inaweza kuformat ikatoa password peke yake, lakini inaweza kuformat ikatoa password na FRP jumla. Sasa tukaiwashe tuiangalie imetoa password peke yake au imetoa password na FRP. Na kama unavyoona baada ya kuwasha inafanya hazing kama hivyo. Tutaisubiria ndani ya sekunde chache na itaributi tena kisha itawaka. Hii program inapatikana kwa bei nafuu kabisa. Ukiwahi bei ya ofa kwa siku mbili hizi hapa kuanzia leo tarehe 18 na kuendelea, hii program unaipata kwa shilingi 10,000, lakini ikizidi zaidi ya hapo basi utaipata kwa bei ya ofisi ambayo tutaiuza kulingana na vile ambavyo utakuja. Na kama ndio kwanza unajiunga na chaneli yetu, naomba nikuwekee namba ya simu hapa, unaweza ukanicheki WhatsApp ikiwa unahitaji program. Usisahau kwamba tunasubiria huku tuone kama itamaliza ikiwa ina FRP au itamaliza ikiwa haina FRP. Kwa hiyo tuendelee kuwa wavumilivu mpaka pale ambapo itakuwa imemaliza. Tutasubiria hapa, lakini wakati huo naomba nikuandikie namba yangu ya simu hapa. Namba yangu ya simu ni 0625 930 268. Hiyo ndio namba yangu ya simu kwa upande wa Halotel. Alafu namba yangu ya upande wa Tigo ni 07 10 65 88 60. Hiyo namba yangu ya Tigo. Kwa hiyo ukiwa na changamoto yoyote wakati wowote utahitajika kunipigia kwenye hizo namba. Na kwenye kupunguza ubora ukubwa wa video itabidi nisimamishe video kidogo kwa sekunde kadhaa ili mpaka hii simu itakapoweza kumaliza. Tunafahamu hii hatua inachukua muda mrefu sana mpaka kumaliza simu kama unataka kuiformat. Tutaendelea kuisubiria mpaka itakapokamilisha zoezi letu. Kwa hiyo usijali, endelea kuwa mvumilivu tu. Kwa Kawaida huwa inachukua kati ya dakika 1 mpaka dakika 1.5, inategemea na simu yenyewe ni simu ya namna gani, ina faili nyingi kiasi gani, inategemea. Kwa hiyo tunahitaji kuwa na subira mpaka itakapomaliza hapa kwenye hii hatua. Ni kawaida simu kutoka kuiformat huwa inachelewa kuwaka kidogo.